Wanasema kwa Kiingereza au niweze kuelezea uhusiano wetu wa Kenya na Tanzania, na mimi nasema Kenya na Tanzania, we are joined at the hip.
Uongo, uongo, uongo wa hali ya juu. Mama Samia analeta uongo kwenye taifa letu la Kenya, na huo ni ukweli. Kile ambacho anazungumza hapa kimemfanya Rais Ruto akaonekana kama kibonzo dori ambayo imeenda Tanzania tu kunoki kichwa tu, kupiga kichwa tu, kuhakikisha na kusema maneno yenye Samia anasema yako sawa. Ilihali mimi nataka nikuambie wazi vile Kenya imeanza kujiingiza kwa moto, na ninaomba unisikilize kama uko hapa. Hii ni lazima tukatae kwa nguvu ya hali ya juu. Yaani mazungumzo Mama Samia ako nayo hapa na zile aibu ambazo Ruto ameenda kujiletea huko Tanzania, tutazungumzia sote hapa. Hebu kwanza msikilize kwa makini Mama Samia anavyozungumza ili uweze kuniambia kama niko wrong ninaposema hiki ambacho Mama Samia anakizungumza anatudanganya. Hebu sikiliza uongo wa kwanza, maana siku zote kaongo na kaongo ni waongo tu. Hawa watu wote ni kazongo, ni warongo, sio Ruto tu ndiye anadanganya, mpaka Mama Samia ni mdanganyifu wa kwanza. Hebu sikia anavyodanganya hapa.
A couple joined at the hip. Mkitaka kwenda mbio, mmoja anakwenda mbio, mmoja anazorota, mtaanguka. Mmoja akisema akae, mwingine hataki, atakaa kwa lazima, anataka au hataki. Vovote vile anavyofanya mmoja mmoja akiwa hataki, haitafanikiwa. Sasa sisi Tanzania na Kenya tumeunganishwa at the hip au kwenye mguu, lazima twende pamoja, lazima twende pamoja. Hatuwezi kugawanywa. Tunagawanywa kwa mentality zetu, kwa fikra zetu, tunavyoangaliana, kwa choyo chetu, selfishness. Lakini in reality na kwa maumbile ya Mungu sisi ni wamoja. Kwa hiyo hatuna budi kwenda hivyo tukiwa wamoja. Wakati nimetembelea Kenya mwaka 2021 nilizungumza pale bungeni.
Kabla hujatuambia vile ulitembea Kenya, ningependa kwanza kukurekebisha Mama Samia. Sisi na wewe hatuwezi kuwa kimoja. Watanzania ama tuseme ule uongozi wako na uongozi wetu Kenya hauwezi ukatuweka katika nafasi moja kamwe. Wewe ni muuaji, wewe ni dikteta. Tanzania na wana Tanzania kwa ujumla wanakujua na ni waoga, hawawezi wakazungumza na wanasikia kweli wanapanwa na ile hali ambayo umewaletea wewe Mama Samia, lakini hauwezi kuzungumza kwa sababu umewazingira katika njia zote. Wakijaribu kusema hiki ni kibaya, unawaua, unawateka. So hiki ambacho unafanya kwako ndicho unataka kifanyike pia kwetu Kenya, ndo utuambie sisi ni wamoja. Na ndio maana nimetangulia kusema Ruto vile yeye pia anaonekana, maana hiyo sio kitu ambacho tunadanganya, ni kitu yenye hiko. Kama ni utekaji, Tanzania inaongoza. Japo pia katika hili taifa letu la Kenya kuna utekaji, lakini huwezi ukafikia ile utekaji ambayo inafanyika Tanzania ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na waandani wake. So kile kitu ambacho Rais Samia anataka, yale matendo yake anayoyafanya huko yafanyike vivyo hivyo katika taifa letu la Kenya. Ndio maana anataka kupatiana hii mfano ambayo hakuwa anaongea hapa, mfano yenye iwezi ikaleta mantiki yeyote kwenye matendo ya hizi nchi mbili. Haiwezi kamwe.
Kwamba sisi Watanzania na Wakenya ni wamoja, na hata wanyama wetu wanajua hilo. Nikawapa mfano wa wildebeests kule Serengeti na Masai Mara. Wale wanyama they are traveling with no borders. Hawagongi pasipoti, hawalipi fees kwenye vikwazo, hawana chochote, wanaingia Kenya, wanarudi Tanzania. Na nzuri zaidi, wale wanyama anabeba uhai au ujauzito kwenye nchi moja, anakwenda kujifungua kwenye nchi nyingine kwa zile season zao. Sasa nikawauliza wabunge wa Kenya, mtoto season.
Imagine, sikiliza niwaambie. Kama Rais Samia mumwangalie vizuri, alikuwa sawa anapozungumza hivyo katika bunge, ama alikuwa amepita mahali akarewa? Maana kama kuna mtu mwenye anaharibu uhusiano ambao huko kati ya Kenya na Tanzania ni huyu huyu mama Rais Samia Suluhu Hassan. Kwetu nchini Kenya kuna Watanzania wengi wako nchini Kenya, wanaishi salama, wako na amani, wanafanya biashara zao na wengine wanafanya shughuli zao zote kama kawaida. Lakini Mama Samia kwa kiburi chake, kwa utundu wake ambao sijui kama ni kusahau amesahau, ili akuje kutuambia eti the wild beast. Ina maana hawa wanyama anaowazungumzia wako na akili zaidi kumshinda yeye. Kwa nini niseme hivyo? Ametoa mfano mzuri vile wanyama wanatoka Tanzania wanakuja Kenya, wanatoka Kenya wanaenda Tanzania. Hakuna mtu anawachapa, hakuna mtu anawapiga. Hiyo ni mtindo yao, hawana pasipoti, hawana nini. Yeye Rais Samia, kwa nini anapiga Wakenya ambao wanaishi Tanzania? Kwa nini anawanyanyasa? Kwa nini anaita Wakenya wenye wako Tanzania eti wao ni viumbe vya ajabu, mpaka akaenda hapo kuua Wakenya wenye hawana hatia hata kidogo? Ndio maana mimi ninauliza, Rais Samia yuko kweli vizuri ama hayuko sawa kiakili? Maana ni kama anajichanganya mwenyewe. Kile chenye anazungumza sasa hivi kutoka kwa midomo yake hakiambatani kamwe na yale matendo ambayo anayafanya. Ndio maana mimi ninasema tusidanganywe na ile uongo ambayo Samia anataka kuleta Kenya. Na kama Ruto anasikilizana na kile ambacho Samia anasema, ni yeye mwenyewe binafsi, sio wa Kenya. Wacha ajizungumzie yeye mwenyewe, aseme yeye ameridhiana na kile ambacho Samia anafanya. Samia ni muuaji. Samia ako na makosa mwili mzima ambayo huwezi ukayamaliza. Sioni kama kuna nafasi yeyote ambayo Samia anaweza akasafisha safisha Wakenya tukamkubali, maana tulikataa kuanzia mwanzo kile ambacho alifanyia Watanzania. Hawezi kutuandaa hicho hicho alichowafanyia Watanzania tufanyiwe hicho hapa nchini Kenya. We cannot. By the way, ninakuomba kama wewe ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, unaangalia video hii, usiende mbali. Subscribe kwenye hii YouTube channel ya Amanya Media. Utapata hiyo speech yote ya Samia, ya Ruto, nikiwa ninaielezea, na wewe uniambie ninasema ukweli ama nasema uongo. Maana karne hii mahali tumefika, Sio mahali pa kudanganywa, hapana, hata kidogo, kamwe hatuwezi kudanganywa. Sasa usiende mbali, tegea kwenye video ambayo inakuja next, utaona video nyingine. Ni lazima tuweze kusema ukweli, ibaki kuwa ukweli na uongo ijitenge. Kama Kasongo na Mama Kasongo wanaelewana, wacha washike njia moja wakafanya vitu pamoja, lakini waacha kutuinclude sisi sote kama taifa. Usikose hii video na video zingine. Angalia hii, uangalie na hiyo ingine inayokuja na ingine na ingine, ili uweze kuelewa ile uongo na ile uuaji ambayo imeanza kuletwa Kenya. Na ikumbuke kuwa mwaka ujao tuko na uchaguzi mkuu hapa nchini kwetu Kenya. Kumaanisha Samia anapomfundisha Ruto hayo ambayo anamfundisha, tuyangojee mwaka ujayo. Ruto hataenda kuimplement kile kitu ambacho amefundishwa na Samia. Ila lazima tukatae na mapema. Usikose video zingine jameni, usikose. Barikiwa, tukutane kwa hiyo video nyingine.